Utamu
Hivi asubuhi mdolo umelala, watu hujasikia nje kuna mzozo kwa.
Taweza mtaa huu mzangu ka sungusungu tuko kama vitani Ukraine huku.
Yaani mzee sio na matatizo gani? Unajua mzee Kondo mimi tangu wiki iliyopita nilikuwa nakwambia mzee yuko sawa. Karudi mapema jamaa yule mzee si bodaboda.
Mm.
Sasa hivi nasikia pale kwenye mgundo wako umemtimua.
Ndio.
Sasa hivi anapaki kule Sheikh lango karibu na stendi ya Morogoro. Sasa karudi hapa saa 11. Sasa umeme umekatika tangu jana. Na hii ilikuwa zamu yao kulipa umeme.
Mume umekatika, mume umeisha.
Umeisha.
Sasa umeisha, si ndio useme umeisha, useme umekatika.
Na si ndio ilikuwa zamu yao kulipa wao?
Ndio.
Na msikia anarudi hapo uani hapo na pikipiki lake.
Mm.
Wekulwa!
Mm.
Wekulwa!
Amelewa.
Yule mzee anakunywa mbona siku nyingi?
Ai, naganda. Mm. Mhm.
Wekulwa!
Mm.
Mmelala ndani, eh? Hamjazima, hamjawasha taa, eh? Mnafanya vurugu. Hivi kwa nini? Sasa pale nje tawasi na kwa inachonga wazi mpaka asubuhi kwa ajili ya masofa yale.
Mm. Ndio.
Na msikia bibi yake Kulwa anamwambia mjukuu wake hapa sebule ukumbini.
Mm.
Kulwa nyamaza, babu yako atakuzingua.
Mm.
Eh? Sisi tunalipa umeme bwana. Eh? Hii nyumba sisi hatujaokota. Kaingiza pikipiki hapo ukumbini. Sasa kati naingiza pikipiki mimi nataka nitoke nje. Ila kwa mzee sitaki tangu juzi tunagombana gombana nisikutane naye.
Mm.
Sasa kati anapitiliza nenda ukumbini, nimekaa kama dakika 3 hivi. Nasikia jini!
Walivamiwa?
Jini! Sasa wakati mimi naona unavyojiuliza wamevamiwa, mimi ndo nikakurupuka sasa.
Eh.
Ikabidi sasa nitoke ukumbini kwanza nichungulie kuna nini.
Eh.
Unajua saa 11 bado hakujapambazuka vizuri.
Ndio, kuna giza.
Jini! Sasa na kelele zinatikia kule.
Kuna wezi, niambie basi.
Ndio natoka nje naenda kukuta kule na kukuta mzee Kondo katoka uani ipo wa mnyama.
Eh. Muongo.
Haki, wa mnyama.
Aya, wamepitia.
Wa mnyama. Mzee kasimama tu ananungunika na mapovu. Jini! Wakina Makaoge, wakina Sefu Kibalo, hadi wakina Zubeda nyuma kule unapika chapati asubuhi, wamekimbilia kwa nakandangana.
Mm. Ndio. Ah.
Tukabidi sasa tuchukue shuka la Kimasai tukamstiri. Mzee Kondo vipi?
Mm.
Unapiga kelele saa 11 hii asubuhi unasema jini. Shida nini? Mimi sio cheze jamani. Mimi sio cheze. Miaka 32 nimeisha hapa Dar es Salaam. Miaka 21 yote nimeisha hapa katika hii nyumba, lakini ushirikina upo kweli na mtaniua. Sasa mama za moyoni akanamwambia mzee Kondo, kwa nini unasema hivyo?
Nampenda.
Sasa kuna shida gani kama mimi nikimpenda mamangu? Kila mtu ajidai na mama yake. Kwa hiyo jidai na mama yako na mimi najidai na mama. Kwa hiyo masuala ya kunipangia kwenda kwa mamangu kwa kutokwenda hiyo sitaki. Kwa hiyo mimi nikienda kwa mamangu ni sahihi kama wewe ambapo upo kwa mama yako.
Ndio. Sawa baba.
Hamna shida, ngoja mimi sawa bwana.
Haya, ukutana naye utaongea naye.
Bye. Naongea naye usijali.
Kwa unapiga kelele unasema jini na kwa unasema ushirikina upo, shida nini? Mimi sio cheze.